Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Na tunaamini kwamba ujambo. Basi Doto Connect TV yako leo inakuletea mada, inakuletea swali ambalo tutaenda kuidadisi, tutaenda kutoa majibu kwa wote. Yaani wakati Doto Connect inasubiri kutoa majibu, inataka isikie kutoka kwako msikilizaji wa Doto Connect. Swali letu la leo ni hili. Yaani utajibu tu. Andika, kama utaandika peji 3, kama utaandika peji 4, andika. Lakini tuwe tumekusikia kwamba jamaa katoa pointi, katetea mada, katetea swali. Okay, swali letu liko hivi. Kwa nini watu hushindwa kuiga tabia nzuri walioiona kwa fulani? Na mimi ninasikilika. Kwa nini watu hushindwa kuiga tabia nzuri walioiona kwa fulani? Hebu ngoja niweke mfano pale. Utasikia vijana wanasema kwamba fulani bana, yaani fulani ukienda kwake bana, yaani ukuta nyumba imepangwa vizuri, kila kitu kako sehemu yake. Sasa huyu anayesema hivyo, naenda kamwangalie kwake. Yaani kimoja kiko huku, kingine kiko huku. Sasa wewe mbona unakuwa na msifu fulani kwamba ukiingia kwenye chemba lake pale utakuta mambo yako vizuri, ila wewe umeshindwa. Kwa nini? Tunataka tujue kwa nini umeshindwa. Kipindi ulichokiona kwa fulani ni kizuri, umekifurahia, utalikuta kwa kina mama lipo hivyo, lipo hivyo kabisa. Kanisani utalikuta liko hivyo, na popote pale duniani utakuta liko hivyo. Yaani fulani bana nampendaga sana, jamaa anaamkia ibadani yule, yaani mapema akashafika dakika 20 kabla ibada. Sasa wewe mbona unafikaga baada ya nani ya sadaka ndio unafikaga kanisani? Alafu unawashuhudia watu wengine kwamba nampendaga sana fulani anavyoishigi katika habari ya kuwahi ibada, huwa anafurahia sana. Kwa nini wewe usiige tabia hiyo? Kinachokushinda usiige ni nini? Tusaidie sababu. Kwa hiyo msikilizaji wetu wa Doto Connect TV, tunataka utusaidie sababu. Kama ni 4, kama ni 5, kama ni 6, kama ni 14, basi wewe mwaga mchele. Maoni yako tafadhali tunayahitaji ili tutakwenda mwisho wa siku kujibu tuseme ni nini Doto Connect na yenyewe walivumbua, walikuta nini, tatizo waliona ni nini. Kwa hiyo kabla Doto Connect haijakwambia maoni yake, haijakwambia walichokipata, basi ngoja tukusikie msikilizaji wetu, utusaidie kutoka kwako. Asante sana. Naamini kwamba utaenda kujibu na tuna wasikilizaji ambao wana maneno, wana vitu. Asante sana. Ulikuwa nami Mr. Mmela Mmombwa, Doto Connect.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.